Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako. Ni kipindi ambacho unapata kuangalia mambo mbalimbali, hususan katika njozi yako. Umeota nini wewe, au kitu gani ambacho umelala ukaota na hujui maana yake? Yote hayo unayapata katika kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako. Kipindi hiki pia vile vile unapata kujua dawa ama tiba mbalimbali katika maisha yako. Ndio maana tukakwambia njozi yako ni maisha yako. Kwa mfano kama leo, mtazamaji wangu, nina dawa hii. Hii dawa ni nzuri kabisa, inaitwa Ijihadh. Hii dawa ni kwa wale wa mama ambao wameshika mimba au wamebeba mimba, lakini mimba zao zinakuwa zinaporomoka. Sheikh wetu Sheikh Hamisi Suleiman, bingwa huyu wa njozi, akasema kwa nini basi wakina mama hali kama hii? Akawaletea dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Ijihadh. Bila kusahau kuna dawa nyingine, kuna watu utakuta hali zao ni mbaya, wakina mama, wadada, wasichana sasa hivi matatizo kila siku, matatizo mbalimbali. Mimi naambiwa kwamba mirija imeziba, au nasafisha mirija lakini hali inakuwa vile vile, ama mimba imeharibika ukasafishwa lakini bado yale mabonge ya madamu yakawepo. Basi shehe wetu huyu Sheikh si mwingine ni Sheikh Hamisi Suleiman amekuja na dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Kanatu Falube. Hii ni dawa ambayo mwanamke ambayo mirija yako imeziba, mirija yako ambayo ushasafishwa lakini bado hali ni ile ile, utapata kupona na utakuwa vizuri kabisa kurejesha furaha yako. Hajatuache hapa ustadhi wetu huyu Sheikh wetu kabisa mzuri kabisa Sheikh Hamisi Suleiman akatuambia hapana, kuna dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Ni dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Hii dawa basi, mtazamaji wangu, ni dawa hii ambayo inaondosha matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama mayai hayapevuki. Kuna wamama wadada sasa hivi mtu umeolewa kwenye ndoa miaka 5 hujashika mimba, sababu ni mayai kutopevuka, na sababu nyingine hali ya hewa ama vyakula haya yanayosababisha mpaka mayai yetu yasipevuke. Lakini huyu Sheikh akasema hapana, ngoja niwaletee dawa nzuri kabisa hii. Hii dawa itakupevusha wewe mwanamke mayai yako, na ukipevushwa mayai kuna nini tena? Yakipevushwa basi utakuwa utungaji ule wa mimba kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama umeziona hizi dawa zote hizi tatu zina maana yake na pia zitakusaidia wewe kwa magonjwa yako mbalimbali. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako, kila siku saa 1 kamili asubuhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-khaliqul khalq. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad alladhi qala lahu alhaqqul haqiqa innaka la'ala khulqin azim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ama mada yangu leo hii kwa uweza wake subhanahu wa taala na ambaye aliniwezesha leo hii mimi na ninyi kuja kuonana, tumeonana kwa mara nyingine tena. Basi insha Allah leo nakuletea Takis el-Mabayid.
Ilaji takisi almabayid bil a'shab, njia nzuri na rahisi kabisa ya kuponyesha kunini ile kusinyaa mfuko wa mayai. Mfuko wa mayai wa kuzalisha mayai kwa mwanamama, mfuko wa mayai ambao umeshapoteza mwelekeo na kuanza kuchopoa mayai kwa mwezi mara mbili mara tatu. Katika hali ya namna hiyo, kuna mambo mengi yanayopelekea hali hizo, lakini leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunakuja kuelezea mfuko wa mayai katika system ya kizazi cha mwanamama. Kama kutakuwa na shida, basi wanawazuoni watatueleza ni namna gani ya kulitatua tatizo hilo. Na leo nitaangalia, nitanukuu kupitia katika kitabu kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi Al-Badil, na tutakuja kuliona tatizo hili la takisi al-mabayid. Kwanza tunasema mwanachuoni anaanza kusema hivi: hunaka alkathiru min ilajati almustakhdimati fi halati takisi almabayid inda an-nisai, kwamba zipo tiba nyingi sana ambazo hutumika na wataalamu katika hali ya kutibia mfuko wa mayai kwa mwanamke. Minha alilajati tabiiya wal ashab, miongoni mwa tiba hizo ni tiba hizi za kawaida za hospitalini, lakini pia kuna tiba za mimea. Fima yali wa kaifa ta'mali dhalika, yote hayo kwa namna hii inayofuata na namna gani tunaweza tukaweza kuondosha tatizo hilo kwa uweza wake la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tunasema tuadu halatu takisi almabayid min akthar halati alghudad as-samai shuyu'an baina an-nisa'i fi sanni injab. Tunasema tatizo hili mara nyingi sana la mfuko wa mayai kuleta shida huwatokea wengi sana akina mama wengi sana hukutwa na tatizo hilo, hasa katika sanul injab, yani wakati muda wa uzazi au muda wa mtu anasema sasa amefikia wakati wa kuzaa, ndio huwa tatizo hili linaanza, au ule muda wa wakati na kati, yani kuanzia miaka 25 mpaka 35, hapa katikati panakuwaga na shida kama hizo. Na wengi sana ambao wanapatwa na tatizo hilo ni katika miaka kama hiyo, inaitwa ni sannul injab. Lakini wa hunaka uddatun ilajati tabiiya wal a'shab yumkinuka istikhdamiha liilaji almardi tajidunaha huna. Anasema na pia kuna tiba za aina nyingi sana ambazo ni tiba za kihospitali, mashallah wanawatibia mama zetu vizuri. Lakini pia zipo tiba za ashabi, tiba za mimea, wanaita tiba mbadala au tiba za kisuna pia, sema zinaweza kabisa kuondosha tatizo hilo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maradhi ya tatizo hilo yakaweza kuondoka kwa mwanamama ambaye ana shida katika mfuko wa uzalishaji mayai. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo zipo dalili nyingi sana zinazoweza kupelekea hali za kuweza kujua nini tatizo la kuweza kupatwa na hali hiyo, au mama atajijuaje kwamba yeye ana tatizo la mfuko wa mayai. Mwanachuoni huyu katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badili anaeleza tatizo hili la shida au matatizo au maradhi katika mfuko wa uzalishaji mayai. Akasema dalili ya kwanza anasema dhuhuru akiasi almabid, ni kudhihiri kwa mfuko wa mayai ambao uliokuwa na shida. Ama dalili nyingine tunasema fitaratin ghairi muntadhimati fi duratu shahriya, ni kuingia katika hali ya fitirati. Fitirati yani hali ya kimaumbile ile ambao mwanamke anatakiwa aingie katika periodi yake, ni hali ya kimaumbile. Sasa hali hii ya kimaumbile ya mwanamke inaingia ghairu muntadhima, inakuwa si katika mpangilio maalum. Kwa ataingia tarehe 5, mwezi unaokuja ataingia tarehe 15, mwezi unaokuja ataingia tarehe 25, mwezi unaokuja ataingia tarehe 30, mwezi unaokuja ataingia tarehe 20. Yani inakuwa ni ghairi muntadhima. Hii ni hali, ni dalili ambayo inakujulisha kwamba mfuko wako wa mayai una shida, una tatizo. Kwa hiyo Pata tiba ya kutibia mfuko wa mayai. Na bahati nzuri, mashallah barakallah, mwanachuoni huyu wakati na mnukuu pia ameeleza na tiba zenyewe za kuenda kutibia mfuko wa mayai, na mimi nikakuletea na nitakueleza ni tiba gani ambazo zilizoweza kutumika ambazo mwanachuoni amezieleza kwa ufasaha kabisa ili kuweza kuondosha tatizo hilo. Na dawa hiyo ni hii hapa ambayo nimekuletea biidhnillahi tabaraka wa taala, inaitwa Takisil Mabayid. Kwa hiyo kama na una shida ya mfuko wa mayai, katika mayai, uzalishwaji wa mayai na mfuko wake kwa ujumla, basi nipigie tu simu niambie, shekhe, nataka ile dawa inayoitwa Takisil Mabayid. Yaani ukisema tu Takisil Mabayid tayari mimi nimeshajua kwamba unakusudia mfuko wa mayai uliokuwa na tatizo ambalo linalopelekea mayai kutokupevushwa, mayai kuchopoka bila mpangilio, mayai ya mfuko kusinyaa na mambo mengine kadha wa kadha zilizopo katika mfuko wa mayai. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba wewe una tatizo la mfuko wa mayai, tunasema hubu shababe, ni kupatwa na zile hubu shababe, mnaita zile za hapa usoni, vile vidotidoti nini, sijui ni vipere sijui ni nini, lakini vinakuwa viko vingi sana usoni. Utamkuta mwanamama anakuwa na viperepere vingi sana usoni. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba huyu ana tatizo katika mfuko wake wa mayai katika system ya kizazi. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba wewe kwa vyovyote utakuwa na tatizo katika mfuko wako wa mayai, tunasema ziyadatul wazni, ni kuzidi kwa uzito katika mwili wako. Mtu anakuwa na kilo nyingi sana, usitarajie kwamba hapo patakuwa na kheri kubwa, yani ni mara chache sana. Mabonge wengi sana ambao waliopitiliza ule uzani wa kawaida, ana kilo 120, 150, huyo asitarajie kwamba mfuko wake wa mayai unaweza ukaenda ukafanya kazi iliyokuwa njema ambayo akatarajia naye akapata riziki ya mtoto, kama jinsi ambavyo tunavyopambana ili na sisi tuweze kuwa na vizazi. Kwa hiyo hali zipo katika hali za namna hiyo ambazo tunaweza kuzitatua kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, hizo ilikuwa ni moja ya dalili, lakini pia hizo ni dalili za kujitambua kwamba umepatwa na una maradhi katika mfuko wa kizazi. Lakini pia mwanachuoni akasema alamati isabati bitakisi almabaid. Mwanachuoni akaongeza alama zinginezo nazo, alama ambazo zinazoonyesha pia mtu au mama huyu amepatwa, amesibiwa na maradhi katika mfuko wake wa uzalishaji wa mayai ya uzazi. Anasema yumkinu an tulahidha almar'ati ba'da alilajat alalamat allati tushiru bilisabati bitakisi almabayidi wa tashammul, kwamba mwanamama inawezekana kabisa yani akajichunguza yeye kama yeye na akaziona alama hizi ambazo tushiru, zinazoashiria biisabati bitakisi almabayid, ambazo zinaashiria kupatwa maradhi katika mfuko wa uzalishaji mayai na mayai yake kwa ujumla. Moja ya dalili ya kujitambua hilo anasema namu sha'r fi manatiqi ghairi ma'lufa lada almar'a mithlu alwajhi waldhaqani walthadyaini walbatni walisba'i walyadi walqadami. Mwanachuoni anasema moja ya dalili zinazoweza, alama zinazoweza kuonyesha, yani alama hizo ukiziona unajua kabisa huyu mwanamke kwa vyovyote atakuwa na tatizo la uzalishaji wa mayai na tatizo la mfuko wa mayai. Moja ya dalili yake ni kuota kwa nywele katika manatiki ghairi maarufu, katika sehemu ambazo si halisi kwa mwanamke kuota nywele, si halisi kwa mwanamke kuota nywele, yeye akaota nywele. Mwanachuoni akasema mathal, akasema mfano alwajhi, mfano usoni, mtu usoni humu akawa na masharafa yametoka kichwani huku, masharafa yanatiririka, utasema ni mwanaume.
Hii ni alama ya kuonyesha huyu mama atakuwa na tatizo la mfuko wa mayai. Wathaqani, na hii kidevu hiki hapa akawa na ndevu, utasema ni mwanamume. Hii ni dalili ya kuonyesha atakuwa na matatizo ya mfuko wa mayai. Wathadiaini, na hizi sehemu za maziwa hapa. Kwa kawaida unaweza kukuta baadhi ya wanamume kwenye hii chuchu yao ya maziwa hapa panatengeneza kama mduara wa manyoya. Sasa unamkuta eti na yeye mwanamke naye hapa kwenye hizi chuchu hapa au mzunguko wa maziwa yake eti kuna nywele. Hii ni moja ya dalili ya kumuonyesha ya kwamba huyu atakuwa ana tatizo katika mfuko wa mayai. Lakini pia walbatini, sehemu za tumboni, eti wanamume ndio asili yao kuwa na ile wanaita nyie mnaita garden love, liko hapa tumboni, lakini utamkuta eti na mwanamke naye ana garden love limetambaa tumbo zima humu. Huyu ni mwanaume mpaka unajua huyu ni mwanaume ni mwanamke. Sasa hiyo hali ya namna hiyo si hali nzuri, ni hali mbaya ambayo ni ishara inakuja kupelekea wewe kupata tatizo katika mfuko wa mayai na mayai yake. Lakini pia tatizo lingine wal isbai, pamoja na vidole vile. Unamkuta kwa kawaida, jamani, ndugu zanguni, ukijiangalia humu katika hivi vidole hivi kunakuwa kuna asili ya manyoya, vinyoleo. Sasa mwanamke asili yake inatakiwa humu kusiwe na vinyo, hata kama vitakuwepo vialama vile ni kwa mbali, lakini unamkuta mtu ni visunzu, yani vile vya nywele vimetokeza namna hii. Sasa hiyo ni dalili ambayo inaonyesha huyu mama naye atakuwa na tatizo la za mfuko wa mayai. Lakini mwanachuoni akasema waliyadi, na sehemu za mkononi humu kwenye hii pingili hapa utakuta mama ana vinyoleo kweli kweli, manyoya yamechachamaa. Yaani ikiwa ni katika hali nyingine nyingine, haraka haraka katika macho kutazama, unaweza ukasema yule pale ni mwanamume yule, mbona mkono wake una manywele namna ile? Kumbe ni mwanamke. Lakini utapoona dalili hiyo au hali hiyo, alama hiyo kwako ipo, hiyo ni moja ambayo inapelekea wewe kupatwa madhaifu katika mfuko wa mayai. Ama kitu kingine, walqadam, miguuni. Katika hali za namna hiyo, mtu sehemu ya mguu hapa juu kwenye bapa la juu anakuwa na manyoya. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba unakuwa na tatizo katika mfuko wa mayai. Lakini pia mwanachuoni akasema alama nyingine ya kujitambua kwamba utakuwa na tatizo katika mfuko wa mayai, anasema tasaqutu sha'r, ni mwanamke kuwa na katika nywele. Wengi mna katika nywele na kusingizia kwamba nywele hazina matunzo, nywele haziendi sijui saluni, hazina dawa sijui na nini. Lakini yupo mtu mwingine pamoja na dawa, pamoja na kusuka, bado nywele kwake zinakatika katika. Hii ni dalili ya kumwonyeshea kwamba ana tatizo kubwa sana katika mfuko wake wa mayai. Hiyo tasaqutu sha'r, kudondoka kwa nywele, mwanachuoni anasema yuaddi takisil mabayid ila tasaqutu sha'r almar'a, kwamba kudondoka kwa nywele kunasababishwa na mfuko wa mayai kwa mwanamke ambao ulio dhaifu, uliopatwa na maradhi, kitendo ambacho kitapelekea nywele zake kuwa zinakatika katika. Liyasbaha hafifa wa raqiqa anil mu'tad, kitendo ambacho kitapelekea zile nywele zake kuwa laini sana, nyepesi sana, ambazo hata kuwa zinakatika katika na kunyofoka nyofoka, vitu vya namna hiyo. Lakini pia mwanachuoni akasema mashakili alwazni, tatizo la uzito. Uzito nao ni tatizo kubwa, ni moja ya alama ya kuonyeshea kwamba wewe una tatizo katika mfuko wako wa mayai. Anasema tuanu almar'ati almusabati bitakisi almabayid min ziyadati alwazni wa su'ubati fi fuqudani alwazni, na wanamama wanasababishiwa yani kupatwa kwa mfuko wa mayai tatizo ni kwa sababu ya mama kuwa mtu mzito sana. Uzito uliopitiliza unampelekea mama huyu kupatwa maradhi katika mfuko wa uzazi. Na ndio maana kwa mujibu wa mwanachuoni akawa ameeleza na zile tiba zake mujarabu kabisa za kuweza kuondosha tatizo hilo, kutibia mfuko wa mayai, mfuko wa mayai ukawa unarutubisha vizuri mayai yako, lakini pia mfuko wa mayai ukawa unachopoa yai kwa utaratibu unaotakiwa, na wala sio kwamba kwa mwezi unaingia period mara mbili, period mara tatu, period mara nne au mwezi mzima na kadhalika. Hiyo inatokana na athari kubwa katika udhaifu na maradhi yaliyopo katika mfuko wa mayai.
Kuliondosha hilo, mwanachuoni ameandaa dawa hii na mimi nikaikusanya, inaitwa Takisil Mabayidhi. Ukiipata dawa hii utakuwa umeondosha tatizo hilo kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwanachuoni akasema alama nyingine ya mwanamke kujijua kwamba ana tatizo katika mfuko wa mayai, akasema dhuhuru hubu shababi waduhunu albashara, ni kudhihiri kwa zile vile vidotidoti usoni na mafuta mengi sana yakawa yapo usoni kwake. Wapo akina mama nyuso zao zinang'ara, yani zinawaka kweli kweli, utasema kapaka mafuta, lakini kumbe uso wake ndio automatically yake uso umejaa mafuta. Na wengine wapo wanaenda hata masaluni kwenda kufanyiwa yale madawa yao ili kuondosha mafuta katika nyuso zao. Lakini kawaida ya kimaumbile, unapoona hali ya namna hiyo, uso umejaa mafuta, sababu ni shida katika mfuko wa mayai. Kwa hiyo tiba yake ni hii hapa. Unapotibia mfuko wa mayai ni sawasawa utakuwa umetibia mayai yako, ili mayai yaweze kuchopoka vizuri, ili mayai yaweze uingie katika periodi yako kwa utaratibu na mpangilio mzuri. Inatokana na mwenendo mzuri wa mfuko wa mayai katika hali za namna hiyo. Kwa mwanachuoni akasema ni kupata zile punje punje usoni, zile vidotidoti, lakini na ngozi kuwa imejaa mafuta mengi. Kwa hiyo hali kama hiyo anasema yuadi takisil mabaid ila ziyadatin fursati liisabati bilbashari walgildi duhunu akthari min ghairi. Hali hiyo inapelekea ngozi kujaa mafuta mengi sana, kujaa buthuru zile yale vile vidotidoti viperepere vile. Katika hali ya namna hiyo inasababishwa pia, ni dalili, ni alama ya kujitambua kwamba mfuko wa mayai kwako ni tatizo. Dalili nyingine mwanachuoni akasema taghayyuru launu gildi, kubadilika kwa rangi ya ngozi yako. Ukiona ngozi yako nayo imeharibika, pia ni dalili ya kuonyesha kwamba mfuko wako wa mayai umepoteza mwelekeo, mfuko wako wa mayai umesinyaa, mfuko wako wa mayai utaanza kuchopoa mayai bila mpangilio wa aina yoyote. Kwa nini? Anasema yakun anna tadhahuru ba'du buq'u ad-dakina ala gildi natijatan khulali hurumunati alginsi, kuanza kutokeza kwa rangi zisizotambulika katika uso wa mtu na buqu na vile vijimbaranga mbaranga fulani fulani katika nyuso hiyo, inatokana na homoni za mwanamke katika mwili wa mwanamke zimeshaanza kuparaganyika. Zikiparaganyika homoni hizo za kike zitapelekea hata ile kirutubisho katika mfuko wa mayai ili uweze kukaa sawa, itakuwa ni shida. Kwa hiyo mfuko utapoteza mwelekeo. Mfuko wa mayai unapopoteza mwelekeo, maana yake hata uzalishaji wa mayai utakuwa ni hafifu, na urutubishaji na hata upevushaji pia. Kwa hiyo kunaweza kutokea hali mbili, usipate periodi yako kabisa, au ukapata periodi iliyopitiliza au isiyopangika. Tiba na suluhisho ni dawa hii inaitwa Takisi el Mabaidhi ambayo imeelezwa na mwana wazuoni. Ama dalili nyingine tunasema shuuru bitabi tawala wakti, ni mtu kuwa mama kuwa anapatwa maumivu au tabu kwa muda mwingi sana. Kwa nini? Wadhalika natijati suubati an-naumu jayid, na hiyo ni kwa sababu mwanamama atakuwa anapata usingizi kwa tabu sana, hapati usingizi katika hali inayotakiwa. Faqad yakunu ladal mar'ati mushkilati tuwaqifu tanafusu athnai naumi, na hiyo pia itapelekea kwa mwanamke kupata mushkili wa upumuaji ulio na mwenendo mzuri wakati wa usingizi wake, na hiyo inatokana na mfumo mbovu ulioharibika katika system ya kizazi, na hasa kuanzia katika mfuko wa mayai ya kizazi chako. Tiba ni hii, ni mujarabu sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ama alama nyingine ya kuweza kutambua kwamba mfuko wa mayai kwako umekuwa na tatizo, anasema mwanachuoni, alamu rasi, ni kupata maumivu ya kichwa. Hii ni dalili nyingine. Kwa nini? Anasema aidha yusahibu takisi lmabayidhi shuuru bisudai natijati lidtirabati hormoniya fi jismi lmara. Anasema hali hii ya maumivu ya kichwa inatokana na mfuko wa mayai kwa kuweza kuleta athari ya maumivu ya kichwa. Hiyo inatokana na itirabati, kuparaganyika kwa homoni za kike katika mwili wa mwanamke.
Ukiona alama hiyo, jua mfuko wako wa mayai una shida, inatakiwa usitibie kichwa, nenda katibie mfuko wako wa mayai, na tiba ni hii nimekuletea biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini alama nyingine mwanachuoni anasema ittirabati duratu shahriya inda isabatiha bitakisi almabayid wa qad tataakharu ladaiha liuddati ashhur kama yumkin an yakuna nazifu duhur duratu shahriya. Mwanachuoni anasema pia inawezekana vile vile kuparaganyika kwa mzunguko wako wa mwezi, kuparaganyika kwa mzunguko wako wa mwezi ukawa hautambuliki, leo huko huku, kesho tarehe 25, kesho kutwa tarehe 7, kesho kutwa sijui, yani inakuwa ni vurugu mechi katika hali ya kupata mzunguko wako wa mwezi. Hiyo inatokana na kusinyaa kwa mfuko wa mayai, kuharibika kwa mfuko wa mayai, kupata ikhtilafu mfuko wa mayai, kitendo ambacho unapoteza mwelekeo, na hapo mayai yataanza kuchopoka bila mpangilio wa aina yoyote ile. Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo, ndio anasema wakatataakharu ladaiha liuddati ashhur. Lakini pia hali hiyo anasema inaweza ikapelekea mwanamama akakosa periodi kwa miezi mingi sana vile vile. Kwa hiyo ukiona mwanamama huna hata periodi unayoipata, nenda katibie mfuko wa mayai, utakuwa umepata shida. Na moja ya dawa ni hii, nipigie simu niambie Sheikh Hamisi nataka takisil mabayid, takuwa nimekuelewa nini unachokusudia. Lakini pia mwanachuoni akasema mashakil fil hamli, utakuwa na shida katika ubebaji mimba. Anasema wadhalika natijatu na adami intidhami duratu shahriya, na hiyo inatokana kwamba mpangilio wa periodi yako haupo katika hali nzuri, kwa hivyo lazima utakuwa na tatizo la upatikanaji wa mimba. Wa ittirabati hormonati, na itakuwa homoni zako zimeparaganyika vile vile. Kwa hiyo hata upevushaji wa mayai kwako utakuwa ni shida. Fatuthiru ala fursa hamli wal injabe, hiyo italeta fursa kwako kukosa mimba na italeta fursa kwako kukosa uzazi. Ili kutatua tatizo hilo, pata dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Lakini ama dalili ya mwisho kabisa aliyosema mwanachuoni, na mimi nitafungia hapo, inaitwa shuuru bitawatturu walqalqu maa dhuhuru كافة الأعراض السابقة إلى جانب الاضطرابات الهرمونية يمكن أن تشعر المرأة بالتوتر والقلق. Mwanamke nje ya mambo ya homoni, nje ya mambo mengine mengine, anasema bali mwanamke atakuwa anajihisi hovyo hovyo. Mwanamke asiyetaka tendo la ndoa, mwanamke asiyepata ladha ya tendo la ndoa, mwanamke akitamkiwa jambo hilo anaona kama ametamkiwa kitu cha karaha sana, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kishaleta shida katika mwili wake na fikra zake na akili yake, kitendo ambacho mama huyu hatokaa katika muundo halisi wa mwanamama anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hii inaitwa Takisil Mabayid, ambayo kama utaweza kuipata itakuweza kukurutubishia mfuko wako wa mayai, itatengeneza mpangilio wa homoni zako za kike, lakini pia itaweza kurutubisha mayai, lakini pia mfuko utakuwa unachopoa mayai kwa utaratibu mzuri, lakini pia utakuwa unapata period yako, mzunguko wako wa mwezi kwa mpangilio uliopangika vizuri, lakini pia kwa kukaa mfuko vizuri utaweza kuwa ni mama mwenye kupata ujauzito. Ikiwa kama hupati ujauzito, nenda katibie mfuko wa mayai. Na moja ya tiba ni hii mwanachuoni aliyoieleza katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, na mimi nimeweza kumnukuu mwanachuoni huyu na nikanukuu na dawa ambazo amezieleza, na mimi nimeshazifanyia majaribio mengi sana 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 na watu zimewanufaisha. Wewe unasubiri nini? Jitahidi uipate Takisi El Mabaid. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuishia hapa kwa siku hii ya leo, nikwambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.